Akizungumza katika uzinduzi wa jengo la Kasri ya Bihole na uwekaji wa jiwe la msingi katika kituo cha utalii huko Bungi, amesema hatua ya serikali ya kuimarisha sekta ya utalii katika maeneo ya historia kutasaidia wageni na wenyeji kuzitambua historia zilizopo. Aidha, Mheshimiwa Zuberi ameitaka Kamisheni ya Utalii kuangalia uwezekano wa kuanzisha miradi mingine zaidi na kuendeleza maeneo ya kihistoria yaliyopo nchini ili kuongeza pato linalotokana na utalii.
Eneo hili la kihistoria limetengenezewa mazingira mazuri ya kuvutia kwa kuwepo mradi wa kulipendezesha eneo hili chini ya programu ya utalii kwa wote, ikitumainiwa kuwa wageni wengi zaidi wa nje na wa ndani watavutiwa kuja katika eneo hili. Jengo la Bihole ambalo linaonekana ni gofu lililochakaa sasa limekuwa ni jengo jipya la kuvutia, na mazingira yanayozunguka jengo hilo ambayo yalionekana kama ni pori hivi sasa ni maeneo mazuri. Eneo hili limekuwa ni sehemu muhimu ya kujimwaga kwa matembezi na huduma.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, Bi Hadija Bakari Juma amesema zaidi ya shilingi milioni 817 zimetumika katika ukarabati wa kasri hilo na zaidi ya bilioni 1 milioni 139 zimetumika katika ujenzi wa kituo hicho awamu ya kwanza.
Awamu ya kwanza ya ujenzi wa kituo hiki imegharimu jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 139 laki tatu na 49,708, na kazi zilizofanywa ni kwenye hii awamu ya kwanza ni kuliweka sawa eneo.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amesema serikali ya mkoa huo itakuwa mstari wa mbele katika kutekeleza dhana ya utalii kwa wote.
Sisi tunachoweza kusema kwenye eneo hili, mbali na kupokea mradi huu, lakini pia tuseme tuko tayari kushirikiana na wenzetu wa wizara yenye dhamana ya utalii na mambo ya kale kuhakikisha kwamba haya yote yanayoanzishwa yanaendelezwa na kwa maendeleo makubwa zaidi.
Uzinduzi wa kasri hilo na kituo cha utalii ni sehemu ya shamra shamra ya kuadhimisha miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.